Ulinisafishia nyota.
Aje?
Wakati ule na life na wewe ulisafishia nyota.
Mimi ni wakuombeaga sana Chokuu, na ninajua siku moja utakuwa mtumishi wa Mungu.
Now that is a miracle.
Yes, I am.
Yeah, you are deceiving.
Mimi
Utakuwa mtumishi wa Mungu, mimi nakuombea sana na najua utakuwa mtumishi wa Mungu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Niliambia Mungu ukuwe pastor.
Chokuu niwe pasta.
Eh, le monde part en couille.
Utakuwa pastor. Mimi naamini utakuwa mtumishi wa Mungu.
Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer
Nitalala na kila
Hautakuwa unatumia mdomo yako kunyonya watu, na wengine unanyonya watu, wengine ni mashetani.
ça réciter. Hein? Je n'ai pas fini avec les filles, c'est les galants maintenant qui est.
Mungu atakusaidia ukuwe mtumishi wa Mungu, hautanyonya watu sehemu za siri. In the name of Jesus.
pasta. Nitalala na wanaume wote hapo kanisani jamani.
Utakuja tena uanze kulala na watu kanisani?
Maanake niko na pepo la umalaya.
Nitalitoa katika maombi. Nitatoa hiyo pepo, hiyo mdomo nitaipaka mafuta ya Yesu Kristo. Sehemu ya siri utapakwa mafuta, huku mbele utapakwa tena mafuta, kila mahali utapakwa mafuta. Hiyo pepo itaondoka. Mafuta matakatifu utamwagiliwa kila mahali. Kwa mdomo kwanza utapakwa mafuta mingi kabisa, ndio hiyo pepo iondoke. Pepo ya mdomo itatolewa hiyo na mafuta, anointing oil unamwagiliwa kwa mdomo na sehemu ya siri huko nyuma na huku mbele.
Sawa, basi pasta, nina swali. Atakayenipaka mafuta kwa sehemu zangu za siri ni nani?
God have mercy upon us.
Kumbafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana.
Tutatafuta wamama, wamama wamekomaa.
Sitaki wa mama mimi. Nataka nipakwe na mwanamume.
Mimi nitakupaka mdomo, lakini huku mbele utapakwa na wamama na huku nyuma utapakwa na wamama. Mimi nitakupaka mafuta mdomo peke yake.
Ah ah. Mimi nataka wanaume.
A few moments later.
Fire in Jesus name.
Naangushwa
Mbona moto haifiki hapo huko?
hebu jaribu tena.
In the name of Jesus. Toka. Toka chokuu pepo toka. Toka pepo ya umalaya, toka kwa matiti. Toka kwa mdomo. Toka huko nyuma kwa matako. Toka huko sehemu ya siri. Chomeka katika jina la Yesu. Chomeka katika jina la Yesu. Toa pepo ya ngono. Toa pepo ya ngono. Toka katika jina la Yesu. Ndio huyo ameanza kukamatwa. Fire ndio hiyo. Oh yes. Catch fire. Toa roho ya umalaya. Toa ya sehemu kubwa ya siri. Ng'oa hiyo kimfuko. Ng'oa yote. Rudisha ile ilikuweko. Toa hiyo mfuko. Hai matiti yanafanya nini? Toa hiyo mfuko. Toa hiyo kimfuko. Catch fire in Jesus name. Oh my God.
Pasta koma.
Unanichekelea chokua huko serious, sio ya pepo inatoka.
Pepo inkataa. Jamani pasta.
Sisi hatuna nguvu Baba, inji hii ni yako. Ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi.
Will you keep quiet?
Ewe tutoe katika haya meno Mungu.
Nyumba ilikuwa nalipa ninio 700 shillings wakati huo. Wakati mwingine pesa nilipata miezi 5 sijalipa. Nikienda kwa rafiki zangu, nikienda kwa waumini wa kanisa, wananiambia just trust in God, God will bring a breakthrough. Pastor.
Na hukutaka kusikia hiyo.
Kusikiza nilikuwa nataka kusikiza, lakini hiyo big breakthrough ilikuwa haiji. Matajiri kanisani wanasaidia na matajiri wenzao. Maskini ulikuwa ukikuja waambiwa trust in God.
Maskini wakija wanaambiwa trust in God, matajiri wanasaidiana wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Sasa ndo kaja nikakutana na swali
Sasa ukaona uingie katika ukahaba.
kidogo, liliingia na nikadidimia.
Na siku hiyo ulikuwa unakaaje? Ulikuwa unakaa mwanamke ama ulikuwa mwanaume?
Nilikuwa hivi unavyoniona tu mimi hivi, lakini nilikuwa ninaparara. Nilikuwa ninaparara pale.
Sasa ukaanza kupeana hiyo mfuko manyoya.
Kipochi manyoya.
Lakini sio kipochi manyoya. Hiyo mbeleni haikuwa kipochi manyoya, ilikuwa ni hiyo ingine.
Mbeleni ilikuwa ni mkundudhe.
Hiyo ni nini umetaja?
Mkundudhe.
What is Ni nini?
Mkundu hiyo shimo ya uko chini.
Ya nyuma ama ya mbele?
Nyuma. Kwa Kiswahili tunasema bata. Kwa Kiswahili tunasema bata.
Hiyo ya nyuma inaitwa bata.
Mtu
Au unasikia uchungu?
Ah, uchungu gani pasta? Utamu. Hmm? Utamu reloaded.
Jamani. Hapo nyuma ni patamu na ni uchungu.
Wataka kujaribu usikie.
Hai pasta, mimi ni mtumishi wa Mungu jameni. Nikijaribu si nitakuwa nimeanguka.
Kaa hapo hapo kwa utumishi wa Mungu pasta, usitoke.
Siwezi kubali kufanya kilo.
Huo ndo
Maana mimi nataka ndio nakuombea wewe.
pasta takuletea utaweza.
Nitakuombea, mimi nitakuwa nakuombea. Hata ukija Kenya nitakuchukua nikuombee.
Waniombee ndo nini lipi lifanyike? Niache umalaya ama niache nini?
Sasa uache hiyo tamaa. Si ni tamaa unakuwaga naye
Tamaa gani?
ya mwanaume.
Nimwachie nani?
Umwachie shetani.
Tutabana na shetani hapo hapo. Kwa hiyo tamaa. Hapo hapo.
Shetani mpata, kwani uogopi shetani?
Nimwogopea nini? Tutabanana naye hapo hapo.
Chokua usikiagi uchungu wakikukula hapo nyuma.
Kwa nini nasikia uchungu? Pasa nasikia utamu. Na ushasikia ile nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu tamu, nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu tamu. Nasikia utamu.
Sasa ni wazungu ama ni Waafrika?
Wateja wangu ni wazungu, sina time na Waafrika. Waafrika wanasumbua, wateja wa Kiafrika wanasumbua pasta. Mwafrika hamwagi pasta, hamwagi. Lile salili moja Mwafrika yuko juu yako kama punda, hamwagi jamani. Mwafrika kutana ana jimboro kama la punda ya kuharibia kizazi. Hamwagi. Ah. Ha?
Sasa unataka za wazungu tu.
Hizo za wandugu hizo ndogo hizo za kuchekerenya ndo nataka.
Na wanalipa pesa ngapi?
Yategemea.
Mzungu tajiri analipa ngapi hapo nyuma?
Pasta, bei ya nyuma na bei ya mbele, bei ya mbele na bei ya nyuma ni tofauti. Upo?
Sasa wewe uko na sehemu mbili saa hii.
Ehe.
Kipochi manyoya
Ehe.
na hiyo ingine inaitwaje?
Mkundude.
Hiyo inatoka jina mbaya.
Ah, jina zuri, ulikuwa unataka sema mkundu. Mkundude.
Sasa ndio umeharibu, sasa ndio umeharibu. Afadhali hiyo ya mbele.
Mkundude, basi utazoea maneno haya, utazoea tu. Hmm? Utazoea.
Sasa ya mbele ulikatwa kabisa ikatolewa.
Nikaitupa nikaizika.
Ulitupa wapi?
Baharini.
Ulipewa na daktari ukabeba na karatasi ukapeleka mpaka baharini.
Atlantic Ocean.
Ai, Atlantic Ocean kuna fishers, kuna nini shark.
Not Atlantic, Pacific Ocean, samahani.
Sasa sehemu yako ya siri iko ndani ya tumbo ya shark.
Kabisa.
Na hausikii vibaya ukiwa hauna hiyo kitu na kukojoa.
Mkojo nachuchumaa. Nachuchumaa.
Sasa unalipwa mbele na unalipwa nyuma.
Kabisa, na bei zao tofauti.
Ya mbele pesa yake, ya mbele na ya nyuma ni gani iko na pesa mingi?
Nyuma iko na pesa nyingi.
Nyuma ni pesa ngapi?
Yategemea na wewe kazi yako unayofanya wewe, inategemea hata kunikisi pia kuna bei yake pasta. Hata kunyonya mboro pia kuna bei yake. Kila sehemu iko na bei yake. Niambie kama hiyo kazi haina pesa. Huko
Kiss ni pesa ngapi?
500 500 ya Ulaya na lisali.
Weka hapa ndio. Kiss ni pesa ngapi?
500 ya Ulaya pasta, 500 ya Ulaya, 50 50 50K ya Ulaya. Watu kidogo
$50. $50 ni pesa ngapi ya Kenya?
Ni 500 ni pesa ngapi wapenzi? Ni kama half, nini, half laki five, ni 50K, 50K thou- mpe pasta, mimi si deal na Kenyan shillings mpaka nachanganyikiwa. Ni kitambo jamani pasta. €500, what is €500? 70K jamani.
70,000 kiss peke yake.
Na tena watu wako na pesa pasta hapa nje. Watu wako na
Kwani mtu unakatia mtu aende naye surely. Si ni kitu atakuacha naye?
Aende nao, akienda nao wenzake watatumia nini? Wenzake watafurahisha.
Watu wenzake wanatumia. Kwani kuna watu wenzake?
Kula mzigo, ramba mzigo, fanya utakavyo, uache wenzako pia waje waupate, waje waenjoy.
Fungulieni yule anapiga kelele huko. Sasa wewe ulianza kufanya hivyo ukiwa na umri wa miaka ngapi?
Ilianza nilikuwa na miaka niseme 19 hivi.
Na ulinionyesha picha ukiwa Kenya ulikuwa unakaa sura mbaya sana.
Nakwambia na nilikuwa nimeokoka wakati huo huko.
Na hujawahi tamani kuokoka tena?
Okokeni nyinyi.
Tuokoke sisi. Bai, nyuma iko na uchungu sana.
Kwako wewe, si kwangu mimi.
Wewe kwako ni utamu. Na uliniambia unatumia mpaka dildo.
Wasema pole pole. Ningekuonyesha ni venye TikTok hairuhusu. Pastor, mimi niko paka na ninio FO.
Hiyo ni nini?
OnlyFans, but usiseme tena kwa kizungu. Kizungu TikTok itakataa.
Umesema kwa Kiswahili?
OnlyFans ni page ambayo unaweka picha zako za uchi, unaweka picha zako ukinyonywa ama ukinyonya, unauza, mtu akitaka kuangalia na kulipa.
Ati ukinyonywa.
Wewe hupendi kunyonywa? Hupendi?
Jameni. Unajua kanisani kuna mtu aliniletea condom. Sasa tena wewe unaongea mambo ya kunyonya, sasa mimi nashangaa hii dunia inakaaje?
Mambo madogo hayo pasta. Wewe hupendi kunyonywa?
Mimi sipendi. Mimi napenda Biblia. Napenda Biblia.
Shikilia hapo kwa Biblia basi. Utuache sisi tunyonywe.
Nikae hapo kwa.
Shikilia hapo hapo, huo ndio upako wako, mto wako.
Wewe unasikia vizuri ukinyonywa?
Na tena napenda kunyonya tena naramba so. Pasta, mimi naramba mwanamume kila sehemu. Naramba mwanamume kila sehemu pasta. Tena akiwa na pesa ndo nazidi kumramba. Pasta, mimi siangalii mwanamume sura, siangalii urefu wake, siangalii sijui ako na six packs ama sijui ako na nini, mimi naangalia pochi. Pasta, mimi nyege zanipanda nikiona pesa. Nikikuona uko na pesa, ukiniwekea pesa mezani ndo nyege zanipanda. Wakati huo ndo matiti yasimama hivi saa 6. Huko chini nakwambia ninamwaga tu, namwaga na mwaga tu na kwa maji yatiririka tiririka.
Maji yanatiririka na matiti inasimama.
Kidogo.
Na saa hiyo sasa mkifanya mapenzi na wewe, unajua wewe ni mwanaume, Choku. Wewe ni mwanaume, ni ukataa unakataa kuwa mwanaume.
Sijakataa pasta, sijakataa. Nilisema utakavyoniona wewe nitakubali. Ukiniona mimi mwanamume sawa. Ukiniona mwanamke sawa, ukiniona semenya pia bado sawa.
Na sasa Semenya si walitoa hiyo, wamesema walitoa hiyo nini? Hiyo nini wakaweka hiyo mfuko manyoya.
Kipochi manyoya.
Kipochi manyoya, kipochi kinapokea pesa.
Ehe.
Lakini afadhali ungesema mdomo ya mbuzi, ungesema kipochi manyoya. Afadhali ungesema mdomo ya mbuzi ama mdomo ya ng'ombe.
Kipochi manyoya.
Kwa nini unataka kukipatia jina nzuri namna hiyo?
Maana ni
Na hiyo ni ya kubandika, sio original.
Hata wanaume hawajali, iwe original, iwe fake, iwe ya Mchina, iwe ya Mturuki, bora kazi yafanyika. Huko.
Na sasa hey, na watoto kuzaa watoto.
Wewe ushaona malaya akishika mimba?
Malaya ashikagi mimba. By the way, kwa nini malaya ashiki mimba?
Ndo
Wewe hauna mimba, wewe hujawahi weka mtu mimba?
Koma. Pasta ni kome.
Malaya
Haujawahi weka
zaeni nyinyi.
malaya hashiki mimba.
We, sisi na mimba ni kama pamba na moto.
Na kwani hamwezi ekeka mimba? Mtu haikushika vizuri si unajaa.
Hiyo mimba itaingia na wapi na tuko rito? Wakati tulilana mwana, wadhani pasa tukienda kulala na mwanamume tuajiachilia kama ng'ombe. Tuko kazi.
Eh.
Tuko rito. Mwanamume kabla mwage tusha. Mwanamume kabla mwage.
Kuna mtu aliniambia saa zingine malaya wanakushikanishia miguu. Wewe unafikiria uko ndani, kumbe ni miguu umeshikanishiwa.
No, lazima uwe gwinji katika hii sehemu, lazima uwe gwinji. Ukipata mwanamume zuzu ajui kama ameingiza ndani, wamwacha tu hapo ang'ang'ane kwa mapaja. Tena venye mimi ninabarikiwa na mapaja. Bora mwage, akishamwaga shike njia ende zake.
Akikunywa pombe sana unamshikanishia mapaja.
Na tena
Alafu ukitoka unajipanguza tu mapaja namna hii. Anafikiria alikuwa ndani.
najiosha pasta, mimi msafi.
Na ukipata wale wanaume wabaya atakukula akukule mpaka usikie kabisa utakufa. Na ukipata hao.
Au kuna wakati nawataka, au kuna wakati nataka mwanamume aje anifiri, yani mpaka nishindwe kutembea.
Eh?
Thank you Ruthie.
Kuna wale wanaume wengine wanakuwa na kiboko. Kuna wale wanakuwa na kiboko, akikufanya mapenzi anakupiga kiboko ya matako.
Mimi ndo natandika oa. Wacha nikwambie pasta kitu kimoja, wacha nikupatie siri. Ukitaka kwa malaya mzuri, sema wewe ndio uko dominant. Upo. Ukikuwa dominant inamaanisha, thank you Ruthie, ukikuwa dominant inamaanisha wewe ndio uko, wewe ndio uko, wewe ndio uko, wewe. Mwanaume akija kwa, kuna wanaume sana sana wazungu wako na uraibu za kushangaza. Kuna mzungu anataka tu wewe utandike. Pasta, natandika watu, unafunga mzungu kamba, unamweka hapo juu, unamtandika chwa chwa chwa.
Na akianza kulia,
Huko kulia ndio yasikia utamu, kulia kwake ndio utamu basi.
oh, aya apigi kelele, analia.
Kulia ndio akilia ndio utamu wake.
Na kiboko ni kubwa
Ni kafimbo tu hapo natandika tu mtu chwa chwa chwa.
kwa matako.
Kwa matako, kwa matiti, kwa mkundute sehemu. Alafu kuna mwingine sasa yataka umkanyage makende.
Hiyo utapasua.
Hatupasui.
Uikanyanga si utapasua.
Alafu kuna mwingine pia yataka sasa umkojolee pasta huko. Uende kwa haja ndogo umkojolee kwa uso. Mwingine afungua mdomo wake hivi asema nikojolee. Mwingine anataka paka umnyie.
Why?
Unakwambia pasta, hii kazi si ya kila mtu. Hii kazi haitaki makasiriko, haitaki hasira. Heshimuni malaya
Malaya aheshimiwe.
kabisa.
Sasa unasema ya kwamba kuna watu wanataka wakojolewe mdomo.
Na tena pasta, kuna paka
Wewe umewahi kojolea mtu mdomo?
mimi paka kumkunyia shawa kunyia wasi wa kukojoa. Mi paka kuhara na aria mtu kwa uso. Shilingi atoka mbali pasta. Usinione napendeza hivi dadangu, hizi zote ni senti. Upo?
Utatuchafua roho.
Msijali, mtanywa maji. Muoshe yenu.
Ah, hauogopi kutuchafua roho?
Niogopeni?
Unajua unaongea na mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu, Biblia yasema mtupokee tunavyokuja sisi wenye dhambi. Hamkukujia watu ambao ni watakatifu, mlitukujia sisi mtukomboe. Sisi kondoo tuliopotea.
Nyinyi kondoo mliopotea, wengine mnaweza kuwa hata hamjui mmepotea.
Ndo nataka utuelezee wewe.
Kwa sababu sasa hiyo si ulipotea, ukisema unakojolea mtu unaendea mtu haja kubwa, hiyo si umeharibu.
Pasta, hiyo kukojoa ndio ya kushtua.
Eh.
Na sijakwambia mengine, pasta, kuna paka mwingine yataka wewe kila wakati ukienda kulala naye ushute shute.
Ah! Ah!
Kidogo.
My God.
My God, kidogo.
Ufanye nini?
Umshutie
Kwa mdomo
kidogo. Tena basi pasta, wainama kama ng'ombe, kama umbwa. Upo. Alafu
unamuinamia.
wamwinamia hivi yuko nyuma yako sasa pale kwa mkundu leta mdomo wake. Wakishuta ushuta ili wameza hiyo harufu. Jamani pasta wetu, jamani usijali, utazoea.
Sasa nani alinisababisha nijuane na chokuu shwari?
Chokuu is a bad influence. Eh?
Mtu anainama kama ng'ombe, alafu wewe unamshutia.
Kabisa. Alafu pasta, wacha nikwambie hivi. Hii kazi ni kazi rahisi sana. Ukitaka kushuta unafanya hivi. Alafu unapuliza hiyo hewa inatoka na huko chini, alafu inatoka boom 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 boom. Alafu pia yafaa ujue wateja wako. Ukijua huo mteja wa kutaka huo mteja ambaye anataka mishuto, ukijua na ngoja pasta, sijamaliza. Eh? Ukitaka kukutana na huo pasta, ukitaka kukutana na huyo mteja, jamani wapenzi, tapuruni tufikishe 300. Tap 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 tufikishe 1 million. Tap tap ama niache story. Na tuko na life goal hapo pia, mchezeni kama nyinyi, msisahau kugift paka pasta wetu jamani. Akitoka hapa katafute maji ya tamu anywe, aliwaze roho. Maanake anayosikia hapa jamani, masikio yake atazibika. Mtumishi wa Mungu wetu jamani, nani kama yeye? Hakuna kama yeye, ni yeye tu, au wengine duplicate.
Oi jameni, mimi ni lakini utaniua chokuu, utaniua.
Pasta wewe ni mmoja tu, wengine. Basi pasta wanakulia nini pasta? Nakulia nini? Utazoea.
Umesema unavuruta hewa, umesema unavuruta hewa
Wavute. Alafu unanyamba. Mshuto inajitokea tu yenyewe.
kiasi gani? Toa kiasi gani mshuto?
Yategemea. Alafu pia kama ni mtu ambaye kama ukishajua kesho uenda kukutana na huyu mteja wako ambaye pia yataka mishuto, wanunua maragwe na wanunua mayai. Upo. Alafu wala. Alafu atafuta paka maziwa lala. Alafu wanywa. Alafu
Unachanganya hiyo michanganyo yote, na hiyo si itatoka kama exhauster.
Ndio hiyo basi, ndio yuwapenda.
Hiyo itatoka kama vilipuzi.
Hiyo ndio yuwapenda mpenzi. Pasta mpaka nakuta.
Umesema unatumia nini?
Wachukua maziwa, wanunua maziwa lala, wanunua mayai, alafu wanunua maragwe.
Eh, eh,
Upo.
eh, eh,
Alafu mayai au karangi wachemsha. Ile alafu wachukua mayai na maragwe wazichanganyisha pamoja.
eh,
Alafu wachukua na mala pia watengeza damu.
eh.
Pasta utashuta usiku mzima mpaka che.
Hiyo utaachia kama exhauster. Hiyo ni exhauster.
Hiyo exhauster ndo wanataka. Basi hiyo exhauster ndio hiyo ndio yatakikana hiyo.
Na sasa ataingiaje hapo nyuma kama anaingia hapo nyuma na wewe unaachia kama exhauster?
Si ndio basi sina kwambia pasta wainama kama ng'ombe, ukishainama kama ng'ombe, yaleta domo lake alafu afanya alafu yo ninio, yo chukua hiyo harufu ya meza. Ndio uraibu wake pasta. Alafu pasta
Na sasa hiyo haitaisha, maana sasa kama umekula sahani mzima ya maharagwe, sahani mzima ya mayai, sahani mzima ya nini ingine,
nini maziwa mala.
maziwa mala, maharagwe. Sasa hiyo sasa itaachilia tu, kuachilia, kuachilia, haitakuwa na wakati wa kusimama.
Basi ndio wakati huo ukitaka kukutana na wateja ambao wanataka mishuto unawapanga the same day. Huyu akishamaliza, huyo mwingine anakuja immediately kama bado mishuto ipo.
Unaenda na watu kama wangapi kwa siku?
Hata 20 pasta.
Sasa 20 ukienda na wao si, na ni wameenda na huko nyuma, si watakuachia na vidonda
Vidonda gani? Vidonda.
za huko nyuma,
Niko sawa mimi.
hautachibuka chibuka.
Nashughuliwa na nini?
Si na wengine wako na kitu kubwa. Unajua ukipatana na mtu ambaye ana kitu kubwa, utasikia inafika hapa kwa roho.
Basi hiyo ndo napenda.
Unapenda, unataka yenye inafika kwa roho.
Ile ambayo nafi wasema kwa roho nataka ifike tumboni.
Chameni chokuu, mrudie Bwana chokuu,
Bwana yu
Bwana Yesu.
ataniweza kweli? Wakati alikuwa na Bwana Yesu pasta alikuwa na parara, ulikuwa uko wapi?
Hukupatana na mafuta yangu, ningekuombea na sasa ungekuwa saa hii wewe ni mtu mkubwa.
Sasa ninavyopenda Mboro jamani, nadhani Mboro utamwachia nani jamani? Mboro nimwachie nani utamwa Mboro jamani?
Na si wewe ulikuwa na yako hiyo, ulisema ikatwe, si wewe ulikuwa na yako ikakatwa,
Mimi nataka ya wengine.
hautaki yako.
Naitakia nini?
Sawa, sasa umeniambia kuna wale wanapenda mshito na wengine wanapenda nini? Jameni.
Alafu sasa kuna wengine wanataka yani ile akilala chini, wewe kuja na matako yako unamkalia kwa matako mpaka ambe tako. Sasa jamani, acha nitoe shuhuda kidogo hivi kidogo niitwe madara hapo Ujerumani. Upo mwanamume
Kuna mtu
nilikuja nikakuwa kidogo au kidogo afe. Nilikuja nikapata mteja na mteja alikuwa anataka nimkalie na matako yangu kwa uso. Kumbe mteja ako na asma. Pasta, upo?
Akiwa na pressure, kuna ugonjwa ya pressure.
Mzungu wa watu alifaint.
Alikuwa na asma.
Akazimia.
Unajua asma ni ugonjwa wa pumu.
Maanake lilimkalia likamziba na matako mpaka akashindwa kupumua. Mimi sina habari.
Sasa wewe unakaliaje mgonjwa wa asma chokuu? Si utakuja fungwa.
Ndio uraibu wake pasta, alikuwa anataka nimkalie.
Au kuangalia ako na inhaler ama ile madawa ya kupuliza.
Pasta, mimi si daktari.
Lakini si unaangalia mteja wako, unajua ukimkalia atakosa hewa.
Sasa hii ndo najua, lakini wakati huo sikuwa najua pasta.
Ulimkalia alafu ikawaje?
Alizimia, nikaita ambulance, tukakimbizana hospitali. Pasta
Na alikuwa ametoa nguo saa hiyo.
alikuwa uchi, uchi wa kuzaliwa.
Na alikuwa amesimama kabisa. Alikuwa amesimama akikufa.
Alafu alikuwa na mzigo pia, mzigo naye pia amebarikiwa nao.
Alikuwa anakufa akiwa amesimamisha.
Alizimia.
Kwani mtu anakufaga akiwa amesimamisha?
Alivyozimia ile kende lake lililala.
Na hiyo ingine ili hata yenyewe iliyalala.
Sasa ndo
Alafu ukaita ambulance.
akakimbizwa hospitali, alafu ndo ufahamu zake zikarudi.
Alafu sasa wewe ukaacha kufanya na yeye.
Wala simtaki tena.
Ungemuua. Huyo ungefungwa.
Ningekuwa
Ungefungwa ile jela ambayo inaitwa Guatama. Kuna jela inaitwa Guatama. Unajua jela inaitwa Guatama?
ndio gani hiyo?
Jela ile inashikwa wale wauaji sugu. Una Guatemala, Guatemala.
Kuna wanaume wazuri huko.
Hiyo ni jela, hiyo ni jela.
Oh, kuna wanaume wazuri huko.
Uende kwa ukapata wanaume ndani ya jela, chokuu.
Na tena, na tena kazi iendelee.
Ai. Si hao ndio hao watakuua hao, unajua hao wana nguvu zaidi.
Wataniua vipi na mimi nitakuwa ni binti nimeingia kidosho. Watakuwa wote wanang'ang'ania. Na uzuri huu wote. Pastor, uzuri huu wote. Wote.
Watu wa tap tap, watu wa tap tap tufike 1 million.
Tap, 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 100, nini tap, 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 tap. Na mcheze na life goal jamani, eh? Mwambeni Rosso tuko live aje tutembelee. King Rosso.
Yeah.
Sasa pastor, kama tunangoja watu na tap tap, nilikuwa nataka ku bring awareness.
King Ross.
Unasikia? Pastor, kama tunangoja watu na tap tap, nilikuwa nataka ku bring awareness. Pastor, unajua mimi ni feminist. I'm a toxic feminist, I'm a atomic bomb. Unajua? Sasa niko na marafiki zangu wengine hapa waliibiwa pesa na dada fulani. Huyu dada aliwadanganya kuwa atawaleta Ulaya. Huyu msichana anaitwa Chinese Kiki Fufurei. Unajua? Huyu msichana alikuja akaniharibia jina hapa TikTok. Alikuja akaniambia ati mimi nilienda kwa nyumba yake nikakojoa kwa bafu yake, bathtub yake. Na mimi pastor, mimi naambianga watu, please don't come for me if I've not sent for you. Msijaribu kuchokoza malaya. Sasa huyu pastor nataka watu ambao wako hapa. Huyu msichana tumemfungulia kesi wapi? Tumemfungulia kesi Ubelgiji, nilikuwa mpaka Belgium juzi. Alafu msichana huyu kaka, huyu dada anafanya kazi na kijana fulani anaitwa Tony Zombo, aka tunamuita Mr. Kanyau. Hiyo ni jina ambaye amepatia manake ameibia watu mamilioni, alafu ukishamtumia pesa anakubloki.
Kanyau.
Kwanza nataka nianze na Fufurei. Huyu
Na ako hapa huyo msichana ako hapa kwa hii page yetu. Ndio huyo picha.
pengine kuna sasa huyu ndio anaitwa Chinese Kiki Fufurei. Huyu msichana ametapeli wanawake wengi wa Kikenya pesa hapa TikTok. Ameibia watu pesa, tumemfungulia mashtaka wapi? Tumefungulia mashtaka Ubelgiji. Nilienda Belgium 2 times kufungulia mashtaka na aliibia mpaka msichana ambaye anaitwa Lydia. Alimwibia milioni 1 na siye peke yake. Unasikia? Ameibia watu wengi sana. Unasikia? Na ameibia watu mapesa.
Alafu alikuwa anadanganya watu kuwa hiyo lifestyle yake ni ya bwanake. Anaenda ananunua maGucci, maFendi, kumbe alikuwa anawaibia Wakenya. Alafu ukishatumia pesa anakubloki. Unasikia? Alikuwa anakubloki. Alafu kulikuwa sasa na mwingine hapo, mwingine sasa huyo mwenzake, huyo ambaye alikuwa anafanya naye kazi, huyo Mr. Kanyau. Mr. Kanyau anajifanyanga influencer fekero. Eh? Sasa yeye sasa ndio huyu. Anaitwa Tony Nzomo.
Hiyo ndio Mr. Kanyau.
Ehe, alikuwa anafanya kazi kwa embassy akipikia watu wa embassy chapati. Them days, miaka ya 30 iliyopita. Ni kazeka fulani hapa, lakini malaya mkubwa. Malaya ambaye hataki kupeana pesa, anataka kumea bure. Sija mimi nashangaa. Sasa huyu na Kiki na huyu msichana ambaye anaitwa Kiki Chinese Kiki wameibia watu pesa. Wameibia Wakenya pesa, na tulivyowaita, tulivyowaanika hawajawahi rudi tena kwa social media, wamejificha. Lakini huko Instagram wapo. So nataka kila mtu ajue kama Kiki ako hapa na kuomba pesa, sijui utakuleta Ulaya. Kiki haizi leta mtu Ulaya, Tony Nzomo haizi leta mtu Ulaya, wenyewe hata lugha hawaongei, hawaja integrate, ni watu ambao wanatapeli tu wa Kenya, hawasaidii. Pastor, hatutaki matapeli.
Wanaibia Wakenya.
Alafu Kiki mwenyewe sasa yeye huyu hapa, yeye na bwanake na mume wake. Huyo mume wake ambaye ako na mashavu ya kunona kama tumbo la panya huyo. Alafu msichana mwenyewe ndio huyo hapo huko nyuma. Unasikia? Msichana ambaye ametapeli watu wengi sana.
Yeah.
Wametapeli wa Kenya bila aibu. Unasikia? Wametapeli bila wa Kenya bila aibu.
Na wanaishi Ulaya.
Wanaishi Belgium. Sawa. Sasa turudi kwa story hiyo. Ilikuwa ni commercial break. Ndio watu wasifanye nini? Tulikuwa hiyo ni
Commercial break kwa watu wasiibiwe pesa zao.
genau. Awareness.
Na kwani chokuu unavaa nguo za wanawake?
Pastor, ulikuwa unataka mvae nguo za nani jamani? Mimi si mwanamke jamani. Ona kwanza nina
Lakini sasa wewe bado wewe ni mwanaume.
mimi mwana si nishatoa kini, nishatoa makende. Sasa mimi mwanamke.
Waling'oa yote ama waling'oa hiyo kamti peke yake wakabakisha
Walitoa kila kitu.
Na sasa walitengenezaje sehemu ya mwanamke hapo?
Pastor, madaktari, kazi ya madaktari. So wanakata tu hiyo nini yako inakatwa, alafu kuna venye wanaitengeneza inakaa kama kipochi manyoya hivi.
Na feeling, na unasikiaga feeling, sasa unaguzaguzaga wapi ndio ushike moto?
Huko chini.
Na sio ni ya kubandika hiyo, huwezi sikia.
No, feeling zipo. Niguse huko chini nyonye matiti pia nasikia utamu.
Na sasa matiti bado haujabandikwa.
Matiti yaja pasta hivi karibuni, sijui mtajificha wapi. Ndio maana naambia watu ambao wanapenda kunitukana kila siku, jamani, tafuteni matusi mapya. Mno
Haustuki kwa sababu ya kutukanwa.
na pasta, matusi ni nini? Maneno tu watu wanaropoka ropoka hapa kwa social media, alafu maneno watu hawakupati pesa. Wanakutukana, wananitukana na una hela. Uogopi wewe? Watukana malaya na pesa.
Wana na wao uko na pesa kualiko.
Uogopi? Wanitukana na una hela, uogopi wewe? Uogopi?
Lakini hapo mimi hapo kwa kunyambiwa umenistua mimi hiyo. Mtu anakula maharagwe.
Watakuja pesa, jaribu kula maragwe, mayai na maziwa mala.
Unapiga kupiga.
Nalo nalo. Tutapumzika mbinguni.
Na sasa wewe kama leo umeenda na mtu.
So na hivi ninavyokuja hapa tayari kwa shamalizana na mteja. Akasema jamani, acha leo je niongee na mtumishi wa Mungu. It's been a while.
Sasa huyo mteja alikuwa wa nyuma ama alikuwa wa mbele?
Zote zote chapati pendua.
Oh, wewe ni chapati pindua. Wewe ni kama Richard Dore.
Kabisa. Hao ni watoto wangu. Mtoto
Richard Dore ni mtoto wako.
kabisa. Wanafunzi wangu.
Kwani uko na shule yako ya kufundisha hiyo nini hiyo kazi?
Hujui? Ulikuwa hujui?
Mimi sijui.
Mimi ndo mama di mama. Mama di mama. Mama yao.
Na sasa kwa nini umevaa wig?
Pastor, niko sokoni. Na winda hivi ninavyoongea Watanitazama hapo, watanimezea mate, watakuja kwa inbox wa slide. Malaya la
Saa hii uko kazi, saa hii uko kazi kwa hapa kwa social media.
Nawinda. Niko
Na saa hii kuna watu wako hapa saa hii wameanza kukumezea mate, wako hapa hivi kwa comment.
na tena wewe unaona kini wewe unaona ninavyolegeza macho. Sikulegezee wewe pasta, mimi nawinda.
Hapa kwa comment section kuna watu ambao wako hapa wanakuinda saa hizi.
Na tena.
Kai jameni, wale watu wako kwa comment section, ni nyinyi mnafanya hiyo kazi, nyinyi ndio mnasababisha Chokuu kuwa mbaya surely.
Thank you. Pasta, mimi si mbaya, na ubaya upi niliofanya? Natumia sehemu zangu pasta. Mimi Mungu alinipatia mkundudhe. Amenipatia afya. Shida iwapi nikitumia mkundudhe wangu? Nini faidi?
Hiyo ni ya kwenda haja kubwa.
Unajua naweza enda mbinguni Mungu akaniuliza chokuu nilikupatia mkundu uliutumia ama hukuutumia?
Hiyo sio kazi yako.
Na mimi mno aliutumia. Ah, ingia ndani ukakae na wenzako kunywa maji matakatifu na mkate wa uzima uibe na kunisifu.
Lakini hiyo si ni ya kwenda haja kubwa, tuongee ukweli Chokuu. Hiyo ni ya kwenda haja kubwa, hiyo si ya kutumia kuweka hiyo kitu inawekagwa hapo nyuma.
Aliyesema hayo nani?
Maandiko matakatifu.
Maandiko gani?
Hiyo nitatafuta, lakini iko kwa Biblia.
Yafaa ujue wewe na mkononi utaka kuniconvince pastor. Eh? What happened to multitasking? Pastor, tuanzie hapo sasa.
Multitasking kumaanisha nini?
Shida iwapi nikienda nao choo na huku pia nikichokorwa mkundu? Shida iwapi? Nikifanya nao kazi zote zote. Hakuna shida. I'm just being creative.
Hawezi kuwa Biblia inasema ya kwamba usifanye hivyo. Hiyo hata wanyama hawafanyi hivyo. Wanyama pia wako na sehemu ya siri mbili na wanatumia hii ya kwenda choo, hiyo ingine ndio inakuliwa.
Wanyama gani? Pastor, wanyama watajua wenyewe. Mimi naishi maisha yao. Bado nitakaa hapa duniani naangalia wanyama wanavyoishi maisha yao. Wananipatia pesa. Ah ah. Uogope wewe? Wewe uogope?
Na sasa wewe uogopagi kusimama mbele ya watu unasema wewe ni chapati pindua?
Niogope nini?
Na suruali za ndani unavaa suruali ya aina gani, ya wanawake ama kinyasa?
Mi huwa navaa katakundu. Thank you Alwach. Dankeschön.
Atikata what?
Katakundu.
Ai, hiyo ni gani hiyo katakundu?
Ile suruali aliambia pita katikati ya matako. Upo?
Ile kamba
Mhm.
na haikukati.
Yaani kati ya nini? Yaani kati ya nini? Nitaikata mimi hata yeye ndio itanikata yeye.
Na sasa mkienda na mtu unatoa ama unakuwa na yenyewe tu?
Yanitoa yeye.
Nani aliniambia huyo anaitwa nani? Anaitwa huyo aliniambia anaitwa nani? Huyo amesema ni mwanafunzi wako. Aliniambia kwamba yeye anapakwa asali.
Ukitaka kupakwa asali utapakwa asali, ukitaka kupakwa cream pia utapakwa cream pasta. Kwa raha zako.
Asali unapakwa kwa matako.
Na tena ndio yaramba.
Mtu alambe matako yako akiwa amepaka asali.
Pasta, mi mara ya kwanza kuramba matako na kunyonywa mkundu ilikuwa ni hapa Ulaya. Upo tena na wazungu. Mzungu ya kunyonya mpaka wasikia raha.
Akakulamba.
Na tena
Alikupaka asali.
mimi sipaki asali, mimi napakwa cream.
Cream ni nini hiyo?
Si cream ya keki hii, cream ya keki hii. Unajua huko Ulaya tuko na ile cream unamwaga tu hivi, akija hapa namwaga na mnyonyesha. Thank you Aria. Na mnyonyesha.
Na kupaka cream matako yote.
Na tena
Alafu anaanza kulamba na ulimi, asikii kutapika,
utapishwa na nini?
kuchafuka roho.
Pasta, mimi nina nyota. Pasta, nina nyota ya wanaume. Nina nyota ya kupendwa na wanaume pasta.
Nyota ya gifters, lakini ya wanaume hapa nje ninayo.
Hauna ya gifta, lakini ya wanaume uko naye hapa nje.
Jana ndo
Na sasa kwa nini
ilikuwa mara yangu ya kwanza kupata mimba.
na kwa nini unashinda gym? Kwa nini unashinda gym?
Basi lazima nijiseksishe. Mala lazima ujitengeneze.
Unatengeneza figa.
Figa lazima uilinde, uitengeneze jamani pasta, kwa nini siende gym? Nataka mwenyewe nikisoma kama ni kishindo hicho kimesimama, kishindo kilo 10 behind. Tena pasta nakwambia nikiweka maziwa hapa TikTok mtahama. Si kwa cleavage hizo
Kishindo ni nini? Kishindo ni nini?
Kishindo ni matako aka mkia. Hatuhangaiki na Wachina hapa. Mwanamke ni Pasta sikia.
Lakini sasa chokuu, unafaa kuokoka sasa.
Pasta sikia, mwanamke ni kishundu aka mkia. Hatuhangaiki na Wachina hapa.
Unafaa kuokoka chokuu sasa.
Mimi bora kwa sikatai pesa, bora wasiniambie niache umalaya ama niache mboro.
Lakini iwe ya mtu mmoja imeruhusiwa, lakini sasa iwe ya mtu mmoja, sio watu wengi.
Basi hapo pasta ndo kuna shida. Hapo ndo shida ipo.
Sasa ukienda na watu watano kwa siku, kweli chokuu, si utagojeka?
Nagonjeshwa na nini?
Sikuchoka hata huku ugonjwa ya nini ya arthritis ya mifupa, kwa sababu ya mifupa kukulana.
Nachoshwa na nini? Nachosheshwa na nini? Na pasta niko kazini. Sasa pasta, wacha nikupatie story. Pasta, unajua mimi nilikuja huku Ulaya, nilikuja kama mkimbizi. Upo? Pasta mwenzako liliteseka, sitakudanganya. Pasta, mimi maishani mwangu liliteseka. Mimi pasta, hata shuleni mwenyewe kufanya form 4. Nilienda shuleni tu high school form 1 na form 2, form 3 sikukanyaga. Form 4 nilienda tu nikafanya mtihani pasta, na sikupita mtihani, nilitoka. Sikutoka na D minus, sikutoka na E, lakini angalau nilitoka na C minus yangu pasta. Upo? Pasta, mimi Kenya nilikuwa nalala na wanaume na mabwana za watu ndo nilipe kodi, ndo nipate chakula, nilikuwa nikifulia watu manguo. Hao watu ambao sasa wananiambia niache umalaya walikuwa wapi wakati ulikuwa ukihangaika? Kwanza.
Lakini kufua manguo hiyo sio makosa.
Wewe mbona ufui?
Mimi nahubiri.
Waza kulinganisha kuhubiri na kufua. Pasta alikuwa anafulia watu manguo, nilikuwa naoshea watu vyombo, nilikuwa nalala paka na mabwana za watu. Pasta alikuwa nauza nguo paka Kongowea. Upo? Pasta alikuwa nauzia watu paka pampers za watoto, na waja wa Kenya walivyo. Mtu ya kununulia leo yanunua, kesho yanunua, kesho ataka mkopo, akishakukopesha hivyo ndio umempoteza. Hakusapoti tena.
Sasa ukaona hiyo ndio iko na pesa kuuza hiyo, umesema inaitwa hiyo ya nyuma, sijui inaitwaje?
Mkundude.
Eh?
Mkundude.
Sasa uliona hiyo ndio iko na pesa.
Na tena
Sasa kila mtu akisema ni kuuza hiyo, si basi sisi wote tutakuwa tumetoka mbele ya wema wa Mungu.
mtajua wenyewe na uwema wenu.
Wewe hutaki kuwa mtu mzuri hata kidogo.
Uzuri huo utanipeleka wapi? Kuna mshahara nitapatiwa nikikuwa mzuri mwisho wa mwezi.
Na si ukikufa watu watakataa kukuzika.
Watajua wenyewe, wanizike wasinizike, mimi niko na life insurance. Tutakutana mbele mbele, kama ni ahera alhamdulillah, kama mbinguni pia Bwana asifiwe.
Hauogopi kwenda ahera?
Tutabanana huko kwa pasa, sitashtuka hata nikikuona huko.
Hautastuka kuniona ahera?
Nashtuliwa na nini? Ahera yatuhusu sisi sote. Basi
Na wazazi sasa, wazazi hawastuki kuona chokuu umekatwa sehemu ya siri, umewekwa hiyo mfuko manyoya.
watashtuliwa na nini? Nyinyi ndio mwashtuliwa. Watashtuliwa na nini?
Hawasemi kijana wetu amewekwa mfuko manyoya. Na sasa hiyo imesababisha umekuwa tajiri.
Oh, nionaje?
Unakaa mweupe.
Alhamdulillah. Mimi mweusi niko tu ni lightening. Mimi ni chocolate. Dark skin. Situmii Carolite.
Hutumii Carolite?
Mwi mweusi.
Tuliniambia kuna ule mwanamke mwingine anatumia Carolite.
Yupi huyo?
Wakati ule mwingine
Yule alikuwa na corona. Sitaki kumtaja maanake alisema niachane naye, nikimtaja hapa lazima nambuli.
Alikuomba msamaha.
Unajua pasa sisi malaya huwa hatuna ubaya na mtu akishakwambia uachane na yeye unaachana na yeye.
Na sasa hiyo umalaya unaenda kwa barabara kujiuza ama umesema hata hapa uko soko?
Hapa ni Ulaya. Hapa ni Ulaya, twende kujikausha kwa barabara, tuko na ma-apps. Thank you, Yvonne.
Hauendi kupigwa na baridi kwa barabara
Tuko na apps pasa, tujisimamishi barabara, tuko na apps internet.
na utazaa mtoto,
Nimzalie nani?
utakaa bila mtoto.
Ah, mimi mwenye mtoto. Wewe nionaje? Waniona mtoto?
Chokuu, wewe ni mtu mzima, wewe sio mtoto.
Mtoto. Mimi mtoto, baby girl. Auka, wamjua Auka?
Namsikiaga.
Ehe, wewe nita baby girl.
Auka ni nani?
Eh, pastor, uko hii TikTok na umjue Auka, mume wangu. Niko na mume wangu wa TikTok.
Sumlete nimsalimie nimuone.
Nitamleta siku moja, lakini watu Brenda Okaro usinibie mume. Maanake pastor nilisikia Brenda Okaro alishamtumia Auka inbox, alikuwa mtongoza. Brenda Okaro huo ni wa kwangu jamani, utusumalizie wanaume hapa TikTok. Pia sitawataka.
Brenda Okaro ni mwanaume,
Na ni mwanamke mwingine mzuri sana, ako na mdomo bagi.
ako na mdomo kubwa,
Bagi, kama wa kwangu.
ni wa kuwekwa ama ni wa kuzaliwa nao?
Hai, yake ni naturali, si ya Kichina. Mwanamke mrembo sana. Lakini mwanamke ni mwanamke mrembo lakini hatari.
Sasa wewe huwezi taka kumrudia Mungu, anafanyaga nini?
Mwizi wa bwana mkubwa, mwanamke na pesa za kwake, lakini akiona mume wako akimpenda apita naye na hakuna mahali utampeleka.
Na sasa chokuu, kama ulifanya operation na ukawekwa sehemu ya siri ya mwanamke, walipima kama ni kubwa ama wakapima kadogo, pengine labda wakafanya kawe kadogo ama walifanya ile kubwa kabisa.
Nilimwambia daktari mimi nataka ndogo ndio mwanamume akiingiza ndani ya mwage haraka.
Milimita ngapi ama sentimita ngapi?
Pastor, jamaa unataka kujulia nini?
Unajua sasa daktari anaweza kufanya iwe kubwa kabisa, iwe kama uwanja wa mpira.
Hiyo kubwa ndo nzuri, nataka hiyo iwe shimo ndefu, hiyo ndo napenda mimi. Wanaume ndo wanapenda. Ile iwaingiza paka boro la potea humo ndani. Na mwanamume yote akiniambia sichokuu sijui uko na kipochi manyoya kubwa, naambia mimi kipochi kuma yako si kubwa, mboro yako ndio ndogo. Lakini pastor jamani, pia nina ushuhuda jamani. Pastor jamani, hii nayo itabidi uniombee jamani. Pastor, nina shida. Pastor, unajua mimi nabarikiwa na kishundu aka mkia, matanye. Sasa pastor, wateja wangu wengi wa kizungu nikijaribu kuwapatia mkundu, mboro zao hazifiki mkunduni, mboro ni ndogo, mboro hazifiki, maanake nina tako la kimataifa. Nina
Haifiki na huko ndani, inafika hapa juu juu kabisa.
haifiki, hata nipanue vipi haifiki.
Chokuu utakuja pasuka haki. Kama utaendelea na hiyo tabia utakuja pasuka mara mbili.
Basi mimi natoa ushuhuda pasta, sasa nataka uniombee jamani, maanake wanaume wengi hao wa kizungu mboro zao wengi wao, wacha kuna wengine wako na mboro nzuri nzuri, lakini wengi wao hata ni mdomolee vipi mboro haifiki mkunduni pasta.
Na bado analipa.
Lazima tena unalipa kabla mwanaume hata aone titi la kwangu pesa mkononi.
Sasa atalipaje na hajafanya hajahudumiwa?
Atajua mwenyewe. Nilimwambia awe na mboro ndogo, hiyo si shida ya kwangu. Hiyo sitaka mwanamke mwenye matako makubwa.
Na halalamiki tena aseme ya kwamba hiyo malipo imekuwa iko, malipo iko juu na huduma hakufanya vizuri.
Bora ashaingia ashalipa, hawalalamiki.
Unachukua pesa mbele ama unachukua pesa baada ya kazi?
Pesa before kazi. Hiyo ndio lugha ya kazi huko. Unajua wacha nikwambie kitu kimoja pastor. Mwanamume kabla hajamwaga ndio unaweza ukitaka mwanamume akufanyie kitu, kabla mwanamume amwage, hapo ndo unamwambia akufanyie kitu. Akishamwaga mwanamume akili yake haifanye, atakutoka. Kabla amwage hapo ndo unamwambia baba fanya hivi, fanya hivi.
Ukweli?
Na tena Mwaga sahau.
Sasa Kenya utarudi?
Kufanya nini?
Si Kenya ndiyo nyumbani
Nyumbani ya nani?
yako Chokuu
Yangu na nani?
na Mungu.
Pasta, mimi si Mkenya. Upo. Habari sijui kama ukazi kukufikia, mimi Mjerumani. Mjerumani mweusi.
Naongea na wewe Kiswahili Chokuu, acha kuruka nchi yako. Nchi yako inakutamani urudi.
Kwani kwa Kifaransa pia nakiongea, chamaanisha mimi ni Mfaransa. Kifaransa pia nakimanya, chamaanisha pia ni Mfaransa.
Lakini si umezaliwa hapa Kenya.
Usitizeni wangu wa ninio nishapeana pasta, upo? Ndio nikikwambia mimi malaya wa kimataifa pasta, amini. Malaya na kitabu cha kwake huko, malaya tumejipanga hapa. Upo? Nilikuja hapa namaliza miaka 8 tayari upo Ujerumani. Nimefanya kazi, nimeenda shuleni, nikafanya kila kitu, makaratasi yangu niko napo. Niko nazo hapa. Passport yangu hii malaya sasa nitakuwa natembea international. Kenya nataka kutafuta nini? Mteja gani Kenya atawezana na hiyo bei ya kwangu? Mteja gani atawezana?
Hapa utapatiwa 200 200. Kariobangi wanapoa 200 na 150.
Alafu waniue pasta, waniingize kwa ninio metal box. Koma.
Hapa malaya wa hapa Kenya wanakuwaga na kitabu, wanaenda wakidai deni yao jioni.
Oh,
Wakikuliwa leo wanaandika jina yako, alafu wanakuja wakidai kwa barabara ya kwamba wewe ulikuwa shoti moja.
sitaweza pasta. Nitoke mahali kuna wateja nende kabambane na wateja Kenya. Yose pasta, mimi nilihangaika Kenya nikitafuta wazungu. Pasta, nilitapeliwa na wazungu hapo Yules, hapo Bamburi Beach. Ndio nirudie hizo shida tena. Huko ni Misri. Mimi tayari niko Kanaan. Upo?
Hiyo sio Kanani, huko ni Jehanam, huko Jehanam,
Mimi niko Kanaan. Huko ni Misri. Mimi tayari niko Kanaan.
nchi ya maziwa na asali,
Kabisa. Ushasema.
lakini Mungu hayuko huko. Tafadhali.
Awe asiwe, bora tuko na uzima, bora tuko na afya. Bora jua latoka
Na unavaa sindiria,
Na hivi karibuni nitaanza kuwasindiria pasta.
kwa nini unatoa hizo sauti hapo?
Unajua pasta, nikijishika hivi nashikwa na nyege.
Ai,
Hebu jifunike, unajua naongea na mtumishi wa Mungu wewe. Wewe hebu koma, niwe na adabu zangu. Sikaambia pia nanyemelea pasta mtumishi wa Mungu. Wewe sitaki.
lakini unatoa sauti, hufai kutoa sauti kama hiyo. Kuongea ukweli, hapa ni kwa TV.
Basi wacha nikwambie pasta, basi mimi nina sauti tofauti upo. Niko na sauti ya kubembeleza mwanamume atoe pesa, anipatie pesa, na niko na sauti ya kitandani upo, na niko na sauti ya kutongoza pia mwanamume. Haya macho yako pasta wayaona? Na mato mazuri, jicho lizuri, na kwamba kuangalia tu hivi dadangu nyege upo.
Kwa nini uko na macho kubwa hivyo Chokuu?
Haya macho kwa Mungu alinipatia na sababu.
Hey.
Huko wajilegeza.
Na umesema suruali ya ndani unavaa aina gani?
Katakundu.
Ai, hiyo jina ni mbaya.
Bye.
Siuite suruali, ite jina ya suruali.
Suruali gani? Wacha ni
Useme kinyasa ama useme suruali ndogo.
kinyasa gani hapa? Wewe mwenyewe ulituambia wewe mwenyewe ulituambia watu ambao kuna kama hauna pesa uvae kinyasa.
Sasa ukitaja hiyo,
Mimi si mimi pesa ninazo, kwani nivae kinyasa? Naenda na maneno ya kwako. Pasta, mpatie muda kidogo nabadilisha nguo.
kai, angalieni Chokuu, malaya mkubwa. Imagine anavaa hiyo suruali ya ndani ambayo anasema sijui ni kata what.
Period.
Umesikia amesema ni kata nini?
Katakundu.
Imagine, imagine. Tutamuombea Chokuu, atabadilika katika jina la Yesu. Wala watu wako hapa, tuombeeni Chokuu arudi Kenya na arudi kwa Mungu. Hata kama ni kazi ya shamba, aanze kulima ama kuuza mboga.
Kazi gani ya shamba pasta wewe? Nani awe mkulima? Mimi mwenyewe ndo nataka nilimwe.
Unaweza lima nyanya ama vitunguu,
Mimi mwenyewe ndio hiyo shamba nataka nilimwe na wanaume.
wewe ndio shamba.
Kabisa. Nataka nilimwe mimi.
Sasa utalimwaje jameni? Na wewe unajua kwanza umenishangaza kuniambia sehemu yako ya siri ilikatwa na ikatupwa Atlantic Ocean.
Kabisa.
Na utamani kuiona tena.
Naitamania nini? Ah, ilikuwa inaharibia soko. Naitamania nini, Pastor?
Na maisha yako ulianzaje wewe?
Venye watu tu wameanza maisha yake, kila venye tu kila mtu anaanza maisha yake kwake, Pastor.
Ulisema ulikuwa unafulia watu manguo.
Kabisa, Pastor. Ilikuwa inaitwa mama wa kufua. Ndio ilikuwa jina langu them days.
Ehe.
Mama wa kufua.
Ehe.
Ndio lilikuwa jina langu. Pastor, lilifulia watu manguo na majinsi jamani, Pastor. Pastor, lilihangaika. Pastor, lilihangaika, Pastor. Mimi nilikuwa paka mwizi.
Ulikuwa unaiba?
Hao ambao nilikuwa nawafulia. Nachukua unga zao nikiwa jikoni, nachukua unga natia kibetini, naenda nao nyumbani, naenda kupika.
Ulikuwa mwizi wa chakula ya kukula.
Nilikuwa naiba kila kitu. Paka sindiria, paka underwear.
Na wewe uliendaje Ujerumani? Huko huko.
Niliolewa, Pastor, ndoa ikanishinda, nikapata talaka.
Uliolewa huko ng'ambo. Na sasa ungependa kumpatia Yesu maisha yako, tuombe.
Kupata maisha gani? Thank you, Tony. Pastor, niliolewa nikaachwa.
Upatie. Ehe.
Niliachwa, Pastor. Guys, tap tap to 1 million, tap tap. Na tuko na live.
Tap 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 tap.
Mbona nyinyi watu hamtu gift jamani, mnataka tu entertainment na mko wagumu. Pastor, kwa semaje? Tuendelee jamani, mtumishi wa Mungu.
Sasa ulipoolewa, sasa unaniambia ulipoolewa bwana yako alirudi akakuacha.
Aliniacha, alinipata na mwanamume kwa kitanda, mwanamume mwingine.
Na wewe ni mwanaume pia.
Na tena si bwanangu pia mwanamume.
Na saa hiyo ulikuwa umekatwa sehemu ya siri.
Wakati alikuwa bado, wakati bado alikuwa niko mgeni.
Na sasa ukashikwa kwa kitanda. Sasa umesema kunyonywa unalipisha, kunyonya mtu unalipisha pesa ngapi?
Yategemea atakunyonya wapi. Ukitaka kunyonya mdomo 500. Ukitaka kunyonya mkudute 800. Ukitaka kunyonya maziwa, ukitaka kunyonya maziwa titi la huku 500, titi la huku 500, zote pamoja 1000 ya Ulaya.
Dola. Au ukitaka kunyonya mbele?
Sasa huko ni pia, huko ni 1200. Tena pasta, mimi najua kunyonya.
Ehe.
Huo ndo uraibu wangu, ubora wangu huo.
Watu wa tap tap, watu wa tap tap, tap tap guys, tap tap guys.
Tapurudi mapenzi 1K jamani, kuna mtu hapa tubariki na kalayo jamani. Ha! Hamtaki kufurahisha mtumishi wa Mungu hata na lion jamani, wapenzi, mbona mko wagumu hivi?
Tap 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 tap. Tufike hata 1 million. Watu wa tap tap tufike 1 million. Tuko na 858.
Pastor, ulinisafishia nyota.
Aje?
Wakati ule na life na wewe ulisafishia nyota.
Mimi ni wakuombeaga sana Chokuu, na ninajua siku moja utakuwa mtumishi wa Mungu. Utakuwa mtumishi wa Mungu, mimi nakuombea sana na najua utakuwa mtumishi wa Mungu. Niliambia Mungu ukuwe pastor.
Mimi chokuu niwe pastor.
Utakuwa pastor. Mimi naamini utakuwa mtumishi wa Mungu.
Si nitalala na kila mtu.
Hautakuwa unatumia mdomo yako kunyonya watu, na wengine unanyonya ni watu, wengine ni mashetani. Mungu atakusaidia ukuwe mtumishi wa Mungu. Hautanyonya watu sehemu za siri. In the name of Jesus.
Pastor. Si nitalala na wanaume wote hapo kanisani jamani.
Utakuja tena uanze kulala na watu kanisani?
Maana yake niko na pepo la umalaya.
Nitalitoa katika maombi. Nitatoa hiyo pepo. Hiyo mdomo nitaipaka mafuta ya Yesu Kristo. Sehemu ya siri utapakwa mafuta. Huku mbele utapakwa tena mafuta.
Kila mahali utapakwa mafuta, hiyo pepo itaondoka. Mafuta matakatifu utamwagiliwa kila mahali. Kwa mdomo kwanza utapakwa mafuta mingi kabisa, ndio hiyo pepo iondoke. Pepo ya mdomo itatolewa hiyo na mafuta, anointing oil unamwagiliwa kwa mdomo na sehemu ya siri huko nyuma na huku mbele.
Sawa, basi pasta, na swali. Atakayenipaka mafuta kwa sehemu zangu za siri ni nani? Nani?
Tutatafuta wamama, wamama wamekomaa.
Sitaki wa mama mimi. Nataka nipakwe na mwanamume.
Mimi nitakupaka mdomo, lakini huku mbele utapakwa na wamama na huku nyuma utapakwa na wamama. Mimi nitakupaka mafuta mdomo peke yake.
Ah ah. Mimi nataka wanaume. Naona waumini wanaume hapo kanisani waje wanipake.
Hauwezi pakwa na wanaume, unapakwa na wanawake, lakini mdomo ni mimi nitakupaka.
Jamani pasta, mbona ah, pasta huku mdomo pia uchungu unavyonipaka, maanake ukinipaka na nitashtuka tu niko tu zile za
Nikisema fire, unaanguka in Jesus name. Fire in Jesus name.
naangushwa
Mbona moto haifiki hapo huko?
nangu. Ah, hebu jaribu tena.
In the name of Jesus. Toka, toka chokuu pepo, toka, toka pepo ya umalaya, toka kwa matiti, toka kwa mdomo, toka huko nyuma kwa matako, toka huko sehemu ya siri. Chomeka katika jina la Yesu, chomeka katika jina la Yesu. Toa pepo ya ngono, toa pepo ya ngono, toka katika jina la Yesu. Ndio huyo ameanza kukamatwa. Fire ndiyo hiyo. Oh yes, catch fire. Toa roho ya umalaya, toa ya sehemu kubwa ya siri, ng'oa hiyo kimfuko, ng'oa yote, rudisha ile ilikuweko, toa hiyo mfuko. Hai, matiti yanafanya nini? Toa hiyo mfuko, toa hiyo kimfuko. Catch fire in Jesus name. Oh my God,
Pasta homa.
unanichekelea chokua huko serious, sio ya pepo inatoka
Pepo inkataa. Eh, jamani pasta, mbona soko jamani?
eh? Hiyo itatoka chokuu, nakwambia mbele ya Mungu in Jesus name. Ninakemea, napiga mdomo na moto, piga mdomo na moto, piga kofi ya mdomo, piga kofi ya mdomo, toa hiyo, toa hiyo mdomo, toa hiyo sehemu ya siri, ng'oa, ng'oa hiyo mfuko, ng'oa hiyo mfuko, rudisha ile miti ilikuwa, rudisha ile miti ilikuwa, toa hiyo mfuko, ng'oa hiyo mfuko, tupa, tupa baharini, tupa kwa moto hiyo matako, piga na Biblia, piga na mafuta, piga na mafuta, piga matako na mafuta.
Amen.
Kwani hii pepo inacheka?
Wewe pasta wewe. Wewe unajua pepo la
Pepo inacheka.
pasta,
Chokuu, acha kucheza na Mungu. Tunasikia vile umeanza kuhema, mapepo inatoka.
pasta. Thank you.
Eh?
Pasta.
Oh, inatoka, inatoka. Eh?
Pengine itabidi nivae nguo za uokovu, pengine labda pepo litatoka, maanake hizi nguo navyovaa ni nguo za umalaya. Sasa
Haujasikia moto?
moto gani? Moto gani?
Pepo inadanganyana, ni kutoka inatoka saa hii, ni kutoka inatoka. Umesikia moto ama hujasikia moto?
Moto gani?
Tuendelee na moto. Fire in Jesus name.
Sasa ngoja nibadilishe, ngoja ngoja
Choma kichwa, choma matiti yote, ng'oa hiyo mdomo ya shetani,
pasta, ngoja nibadilishe nguo, sawa? Nivae nguo za ngoja nibadilishe nguo.
badilisha nguo. In the name of Jesus.
Jamaa.
Oh, fire, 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 fire. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo tunakata kamba ya chokuu. Rabo katasa. Leo ni leo. Kumeharibika hapa. Kumeharibika, ninatayarisha moto. Oh yes. Moto ndio hii natayarisha. Natayarisha moto. Natayarisha fire. Natayarisha fire. Leo ni leo. Leo wacha nione kama nakuwaga na nguvu ama ni kujifanya. Leo ni leo. Ninang'oa hiyo sehemu ya siri leo, naifuruta. Natoa leo. Ninafunga huko nyuma kabisa. Nafunga kabisa katika jina la Yesu. Fungeni, saidieni.
Kujeni munisaidie. Watu wa TikTok, kujeni munisaidie. Leo nataka kujua kama niko na moto. Hizo! Hizo! Katika jina la Yesu ninaandaa moto. Unaona ameenda kubadilisha nguo. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu wa kwanza. Mungu ameanza kuonekana. Mungu ameanza kuonekana watu wangu. Msije mkachekacheka hapa. Nisaidieni, tayarisha moto. Tayarisha moto. Moto ya kukuliwa nyuma. Asante wale wanatuma kofia. Sasa naona tuko pamoja. Tuko pamoja. Ni wakati wa kutayarisha moto. Leo nataka mjue kama niko na Mungu. Oh yes. Leo ni leo. Hata mimi ningevaa kanzu. Horo baba baba. Hora kaka kaka. Hore keke keke. Hore keke keke. Hore keke keke. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Narusha makombora, narusha manuclear AK-47.
Jamani, mtumishi wa Mungu.
Kwani umevaa gani tena?
Ah, sina najifunika jamani. Si ukija mbele ya Mungu lazima umefunika mwili wako.
Kwani umevaa tena za wanawake? Si nilikuwa vile umebadilisha unavaa za wanaume.
Jamani pasta, cha muhimu ni kuwa nimejifunika.
In the name of Jesus. Oh yes. Ndio hiyo Mungu anashuka. Malaika wanashuka kung'oa hiyo sehemu ya siri. Ng'oa, shika hiyo sehemu ya siri. Shika, ng'oa. Ng'oa kabisa. Ng'oa kabisa hiyo sehemu ya siri. Furuta, toa. Toa, rudisha ile sehemu ya siri ilikuwa. Rudisha ile sehemu ya siri ilikuwa. Rudisha matako, funika kidogo. Mungu funika katika jina la Yesu. Fire! Guruneti ya kwanza ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo nataka kuingia kwa AK-47. Guruneti ya pili, fire in Jesus name. In Jesus name. Alafu tuende kwa Mbazuka. Tunaenda kwa Mbazuka sasa. AK-47. Ndio hiyo. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Tu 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 tu. Ka! Choma! Choma! Piga risasi! Piga risasi! Piga risasi!
Oh my God. Pasta, endelea. Endelea, oh my God.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka turushe sasa bomb. Atomic bomb. Semeni fire. Oh, sema fire. Semeni fire hapo. Kwa comment sema fire. Nimekwambia leo kutaharibika. Toa pepo kwa matako. Toa hiyo pepo kwa matako. Tingisha hiyo matako yako. Ndio hiyo. Ndio hiyo wale wamelala eh. Wale wamelala eh. Choma matako. Choma matako. Choma matako. Nisaidiani fire. Saidia fire. Sasa tunatupa guruneti. Pa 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 pa. Bomb ndio hiyo. Ndio hiyo. Fire. Tupeni. Tupa bomb. Tupa bomb. Nisaidie kutupa bomb. Nisaidie kutupa bomb. In Jesus name. Tumeelewa? Si unaona? Chokuu, I told you nimekuja kukomboa TikTok. Yeah. Jesus. Jesus. Kwa suruali hiyo, hiyo kata suruali. Nimechoma hiyo masuruali yote sasa. Angalia sehemu yako ya siri kama imebadilika.
Imezibika.
Imepungua.
Imezibika.
Oh yes. Oh, ipigeni makofi hapo kwa comment section. Piga makofi kwa comment. Ngoa. Yes. Piga makofi hapo. Semeni amen, wale wananisaidia. Tupa fire. Unajua hatujatupa ile mishale. Mishale ya moto bado hatujarusha. Hiyo ndio tutamaliza naye yeye. Ndio tutamaliza naye yeye. Mishale ya moto. Mishale AK-47. Pa, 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 pa. AK-47 machine gun nimepewa na Mungu. Nimepewa machine gun na Mungu. Ninapiga risasi ya ndovu ya kwanza. Ninapiga risasi ya ndovu ya pili.
Yes,
Napiga risasi ya ndovu ya tatu.
yes, Pastor.
Napiga risasi ya ndovu ya nne. Napiga risasi ya ndovu ya tano.
Yes, Pastor.
Bomoa na atomic bomb.
Oh, sasa pasta, kuomba tumeomba, upako umeshuka.
Yes. Yes.
Sasa mimi na swali pasta, sasa pasta, nikiacha umalaya utanipa kazi?
Mungu atakupa, atakuombea, utapata Mungu, utapata kazi.
Ah,
Utapata, nimetoa jasho.
pasta, Mungu gani? Mimi nataka wewe ndio unipatie, Mungu akutumie ndio unipatie hiyo kazi.
Utapata kazi. Utapata kazi katika jina la Yesu.
Ehe, kazi.
Oh yes.
Ehe, ehe.
Utapata kazi. Utapata kazi.
Oh Lord.
Umalaya inaondoka.
Ehe.
Hautakuliwa nyuma tena, hautakuliwa nyuma.
Jamaa.
Chukueni bomb, chukueni bomb, chukua vilipusi, hajalipuka yote, zimebaki mapepo kama 50. No, ulikuwa na mapepo 800, zimebaki 200.
Ah,
Bado kuna mapepo 200 na moja inaonekana iko kwa sehemu ya siri, kuna yenye iko kwa sehemu ya siri. Tunakuja na paka, tunakuja na panga, kata sehemu ya siri bwana, kata mara ya pili tu, kata sehemu ya pili tu. Sasa funika, funika na simiti, funika sehemu ya siri na simiti, weka simiti, toboa kashimo kadogo kakukojoa peke yake, sio kakuingia mwanaume.
Toboa.
Weka simiti in Jesus name.
Amen. Tukutendereza Yesu.
Amen. Oh
Tukutendereza Yesu.
my God.
Yesu Bwana huruma.
Thank you, Jesus. Oh yes.
Tukutende Yesu.
Oh yes. Holy Spirit ako hapa. The Holy Spirit iko hapa.
Yes.
My God. Tumechoma hizo manguo nafaa za suruali za ndani na mambikini na hiyo makata upepo tumechoma yote katika jina la Yesu. Na hiyo mfuko manyoya tumetoa. Saa hii utakuta uko na sehemu ya siri ya kawaida ya kukojoa uko umesimama, sio kukojoa uko umechuchumaa, katika jina la Yesu.
Yeah. Uh-huh.
Oh yes. Oh yes. Bado hatujapiga ile risasi ya ndovu. Tukipiga hiyo utashangaa. Tunapiga risasi ya ndovu, hiyo ni ile ya kumaliza.
Amen. Heaven is the goal, Pastor. Heaven is the goal. Heaven is the goal.
Sasa usiwahi fanya hiyo umalaya chokuu.
Nitajaribu, Pastor.
Kwani mapepo hujatoka yote? Si umesema hata eh?
Kutoka imetoka lakini Pastor yazarudi.
Kwani unatabiri anaweza rudi?
Ah, najijua.
Kwani umeshaiombewa tena ikatoka ikarudi?
Ni kuna nilikuja kwa na bishop fulani hapo lakini nilipotoka tu kanisani ikifika tu nje tena pastor, wakati ambao najaribu kutofanya umalaya ndo ma client wanakuja wengi.
Tap tap guys. Tap tap sasa.
Tap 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 tapuruni.
Tap tap. Oh, tap tap nimetoka jasho kabisa. Tap tap sasa.
Jamani tap. Mm.
Mimi ninapenda Chokuu, nitamsaidia mpaka dakika ya mwisho.
Amina.
Watu waniite malaya mwenzake ni sawa.
Hakuna shida. Sasa hayo ni maneno.
Nimeitwa juu ya malaya, sijaitwa juu ya wale wazuri.
Kwanza basi unaposema hivyo, acha nikuwekee nyimbo moja hapa iwaendee hao ambao wanapenda kusema kuongea kuhusu watu vibaya.
Weka hiyo tap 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 na utume gift. Tuma gift tap tap hapo wakati wa wimbo unaimba. Weka gift hapo hata lion, weka hata kogi, weka hata money gun. Tuma chochote. Waje kukaa hapo. Tap hii anointing, tuma chochote. Tuma chochote uko nacho. Na Mungu atakubariki. Alafu tap tap tumefika 1.1, tupande pande juu. Asante ule amenitumia gift. Chap, Mungu akubariki for the cape.